Ilivyo, yeye ameamua kuchukua direction nyingine, na vile mambo iko ni hakuna mtu ambaye ako hii Kenya ako na ID card, hapana, ona kwa macho yake Uhuru Kenyatta, yeye ameamua kutembea na baba safari. Naye William Ruto, you cannot afford to ignore and dismiss people when you know Raila is enjoying the power of incumbency in this current Jubilee government. The president is Uhuru Kenyatta, but there is a man who was meant to be the leader of opposition who is enjoying all the power in it. He is enjoying the power of incumbency. So Raila Odinga si mzee tu anazurura zurura tu huku. Ule mzee analindwa na state. Mikutano yake inapangwa na state. Na Uhuru ashaamua, ni kama mimi naona rais ameona ni kama vijana tumekimbiza kimbiza hii nchi sana, anataka watu wapigwe break kidogo. Ameamua kuleta mzee. So me, what I will say is this. If Raila Odinga ataletwa kwa mlima na mabwenyenye hii matajiri overseer ameongea, hakuna mtu atamsikiliza. Hii matajiri wakati tulikuwa tunakufa na corona wako na visiagi za unga hata kilo 2 hawakutuletea majengo. Hii matajiri wakati wa Kikuyu tunapigwa kule Olmoran, sijawaona wameleta chakula. Wakati sisi wa Kikuyu watoto wetu wanakunywa pombe haramu, wengi wao ndio wanapika, hawaongei. Sasa hapo iko shida. So mi nawaambia si uko upande ya yote, nawaambia ukweli ya huyu, pros and cons, huyu mwingine pros and cons. Kwa pamoja mpaka hapo. Lakini there is something that still the president has not told us, because he owes us as Mount Kenya kingpin, he owes us as a president what transpired between him and the deputy president. Na mimi nafikiria nitasimama kwa bunge niulize statement na nikupatie warning mapema, Kimunya, mimi usikalie statement yangu. Ninataka kuuliza bunge tuletewe majibu ya kuelezwa hii vita katikati ya president na deputy president ilitoka wapi na ina affect uchumi wa nchi kwa njia gani na itasuluhishwa kwa njia gani, ndio tukienda uchaguzi kusikue na uchaguzi ambayo unaleta tension katika nchi ya Kenya. Iko sawa? Iko sawa? Simba gurume! Simba gurume! Iko sawa. Mwisho kabisa, mimi siku ile tuliwachana na hao mafundi nilikimbia kwa bunge kwa sababu ya mambo ya mafuta. Tuseme ukweli, story ya mafuta katika hii Kenya, this is the highest. EPRA washaitupatia bei ya mafuta inaelekea 150 136 Kenya shillings. Mafuta na gas, mafuta kwanza tumeteremsha from VAT ya 8% to 4%. Na gas tunaiteremsha pia na 50%. Lakini shida ile iko, masikini ndio anabeba kuzorota kwa efficiency, inefficiency from the cost of demurrage at the port of Mombasa. Iko watu wameajiriwa wanalipwa mshahara na serikali, wamezembea kazini kwa sababu ya congestion, wakati mwingine kwa kule bandarini na wakati mwingine ni uzembe yao. Sisi tunataka kuambia hao, hakuna siku nyingine mtarokota ushuru ya kitu inaitwa levy ambayo inahusu maneno ya mafuta bila kueleza Mkenya percentages za kila shilingi inaenda kwa kazi gani. Hawezi tu charge kila, anakwambia hata kama wewe hauna gari, you pay what we call fuel levy. It is tax from your flour, it is tax from your unga, it is tax from school fees. Kila kitu unalipia ushuru ya mafuta. We are a nation that is driven by fuel taxes. Yet we do not produce or own anything as far as oil is concerned. Wachana na hii kipindi ya Ngamia 1 na Ngamia 2 ya Turkana. Hiyo ni mazingaombwe. Ilienda hivi na makatel, katel nini ikatoka. Finally, rais, hapana transfer watu ambao wako na scandals. If the person ako kwa Ministry ya Energy anafanya hii raia walie kwa sababu ya bei ya mafuta ni kateli inaendelea, futa hawa kazi, peleka kotini. Wacha kutoa wakora kutoka kwa ministry moja ukipeleka ile nyingine.
Leta wengine wapya.
We want to see some of these cases settled. Kuna wale walikula pesa ya KEMSA, COVID billionaires. Mimi nawaona wakitingiza matako kwa bunge. Weka hawa ndani tuone huko na ukweli ya kupigana na maneno ya ufisadi. Manake hii nchi unakutanga ule afisa CEO mdogo ndiye anawekwa ndani, wale wako connected kwa serikali hapana ulizwa swali, na ndio unakuta raia anakosa imani na sisi.
Finally, I'll say this. Mimi niko kwa uwanja ya kiti ya mbunge kuanzia ile tangu niliposema Mama Lilian mpaka ile siku mtaniweka ndani na mnisaidie kupeleka Kiunjuri retirement. Mtanisaidia? Si tunaweza mpelekea kikombe ya chai ya kumwambia utufanyia kazi mingi. Sasa enda nyumbani ukapika vikingi pale Sagana, si ndio? Enda amye mae mae we. Tondu ithuĩ rĩ, rũgano rwa Ndindi nĩ twarĩkirie kana hena kĩndũ gĩa kwarĩrĩria mũngano mae? He kĩndũ gĩa kũmwarĩrĩria? Tulimalizana story ya Ndindi. Na tũtingĩkorwo Gĩkũyũ mwĩthũrĩtie ũũ. Tugaga cirĩ ũkabi, cirĩ mũciĩ itirĩ ũkabi-inĩ. Ona na niĩ ndingĩthiĩ nũngame kũrĩa kwao ndingĩheo gĩtĩ. No inyuĩ nĩ mwagũrũ. Ĩ nĩ mwanjigua aciari akwa? Tũtingĩkũhe gĩtĩ mĩaka 25 ũtuĩke ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩka nĩ kũbangaga atumia group ya andũ ikũmi ikũmi na ndũngĩconoka mathiĩ makaugĩrĩria andũ Kanu ground. Atumia aya kĩrĩa maracaria nĩ mbeca cia kũruta wĩra. Arĩa atumia maracaria nĩ ũrĩa onao mangĩgĩa kothi, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩruta wĩra. Kĩrĩa twagĩte nĩ mwarimũ na mbeca cia kũrĩha kothi, mũgraduate mũheo tools cia kũruta wĩra mwĩyandĩke. Nani alisema sisi hii dunia ya Laikipia tumelaaniwa? Hatuwezi kuwa tulikosea. Hii dunia imekuwa na two senior politicians. One of it is Mzee Kaparo alikuwa speaker wa enzi ya Moi, na mpaka siku ya leo tunang'ang'ana tuweke lami barabara ya Dodo. Ukweli ama uongo? Mwingine ni wa Kiberereki, ndugu yangu Mwangi Kiunjuri. Isipokuwa siku hizi nasikia Kiberereki imeharibika, imekuwa toe. Siku hizi yuko mkokoteni, hapana fanya kazi. Na hiyo wa Kiberereki mwambie yeye hivi. Hapana, angalia mwanamke udharau Waruguru vile unafikiria. Usinidharau ndugu yangu. Usinione mimi sina kijoka kama wewe. Naweza kuwa sijawahi kuwa waziri, lakini hii Mungu anaweza weka hii mdomo yangu mafuta imepita ya waziri. Na anaweza nipa kibali imepita hiyo ya waziri. Unajua nimeishi kuambia wanawake hii dunia yetu ya Nanyuki. Wakati yote Mungu alitaka kufanya jambo, wakati yote God wanted to do an assignment ambayo imeshinda kizazi, alitumia mwanamke. I am going to change the politics of Nanyuki and Laikipia is moving forward. Nimekuwa nikinyorosha vita nikipigania mama mboga kwa soko, naambiwa mimi ni kiherehere, mwanamke hana adabu. Mimi naambia hawa, mwanamke ile iko na adabu ni ile unalisha kwa nyumba yako. Hii ingine ni masabaiba hii soko. Na sisi ndio tunajua rent italipwa na nini. Wachana na sisi, funza yako tabia na adabu. Sisi wengine, sisi ni masabaiba. Ukweli ama si ukweli wanawake? Unajua afadhali uite mwanamke malaya kama watoto wake wameshiba. Manake haijiandiki wapi? Hapa. So mimi what I want to say is this. Mumekuwa na huu mama anaitwa Waruguru miaka 5. Mumekuwa na Mwangi Kiunjuri miaka 15 akiwa mbunge. Ile sera kubwa alitunzia hii dunia ni thimo na ndai. Na gakara wa Wanjaũ nĩ atwandĩkĩire ibuku rĩa thimo na ndai. Andũ a mohoro mũmwĩre na mũmwĩre wega atĩ nĩ njũĩ nĩaugire ndakwenda gĩtĩ kĩa gavana tondũ ndakwenda kũhunyũrwo, ndakwenda gũcambithio na ndakwenda njonorĩtĩ cia kũrũndwo gĩtĩ kĩa gavana rita rĩa kerĩ. Rĩu araugire ati I'm going to kill two birds with one stone. Ako tayari kupeleka Waruguru na Ndindi nyumbani. Mimi nataka kumwambia iko tofauti ya Waruguru na Ndindi kama juu mbinguni na hii mchanga. Mimi ni Mzayuni number 1. Vita yangu inapigana na hii Jehova. Na ndio utakuwa, wacha niambie wageni wetu. Mimi ni mtoto wa kujilea, chokora tu ya kawaida. Ndio unaona mimi sishukangi. Ati mimi ni mwizi ya bwana, iko yako imeibiwa, enda police station. Nasema mimi ni kiherehere, mdomo yangu sikuazimangi unipatie mate. Mungu alinipea bure, jipe shughuli. Si namna hiyo? Dunia ni kujichocha ama niache mafundi? Ati rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno bundi angĩheo nĩ gũkagũrĩrwo mĩraa augage TSP. Ndĩrandiru nao kimwanamke. Raundi hii ni kuwanyoa, kuwanyoa, kuwanyoa. Rũrĩa marimũ yoro. Rĩu ndĩronire ngĩrumwo ndĩrerwo ako kamwanamke sasa ndio kamejua mafundi wanaishi. Angalia record ya hii mama anaitwa Waruguru. Nilianzia na vijana wenu. Wakati program inaitwa Kazi kwa Vijana iliondolewa, mimi nilikimbia kwa ofisi ya rais, naambia yeye vijana yangu majengo na liki, Isuga na hata enda Baraka, sisi hatuna shamba, hatuna kiwanda, ilibebwa na Wakeverereki. Kibanda yetu ya Mountains ilianguka. Sisi hatuna bendera, ile bendera tulipewa imekuwa hata afadhali handkerchief, kiraoni imekuwa ni mabati. Sisi hatuna PS hii dunia, sisi hatuna governor, sisi hatuna senator, sisi hatuna chairman hata wa board hata ya mnada. Sisi nini tuko nayo? Ni hii mwanamke wanaita wazimu inaitwa Waruguru, na mimi napambana cha umaskini ambao nimewacha nyumbani. Korwo cũcũ ndandwarire thukuru ũguo tũikarĩte haha tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ tũtingĩrĩ ho. Twĩ haha tondũ kwĩ mũtumia wanyitĩrĩire akiuga niĩ no ngorwo ndĩ mũrebi na ndĩ mwendia wa chang'aa, no kairĩtu gaka rĩ nĩngũkaheana nyũmba-inĩ ya Ngai na ndĩgatware thukuru gagacenjia kizazi kijacho. My business is only one. The reason why I have trained more than 300 youths from this Nanyuki. Manake lazima Majengo watoto wetu waache kuvuta bangi, lazima watoke Mung'etho na lazima wapate skills za kufanya kazi kwa mikono yao.